Crazy Rocket now available on PMBet.
Wana Simba, wana Simba, ubaya ubaya ubwela. Asanteni sana ndugu zangu wana Simba. Awali ya yote nianze kwa kuyashukuru matawi yote ya Simba ukanda huu wa Kawe kupitia wilaya ya Kinondoni kwa kuweza kuandaa jambo hili na hatimaye tunakutana leo hii hapa kwa ajili ya kuzungumzia mipango yetu kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15 dhidi ya Sfaxien. Lakini vile vile nipende kutambua uwepo wa wadhamini mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wanatuwezesha ama wametuwezesha kuweza kufanikisha zoezi hili kuelekea katika mchezo wetu. Lakini vile vile nipende kutambua viongozi wote wa matawi wa ukanda huu wa Kawe na viongozi wa matawi na matawi mengine ya Simba kutoka maeneo mbalimbali ambayo tumekutana hapa hii leo Tanganyika Packers kwa ajili ya jambo letu. Na hii ndiyo dhana nzima ya Simba nguvu moja. Tunapokuwa na jambo sehemu B, basi matawi kutoka sehemu C na sehemu D tunakutana hapo kwa ajili ya kuonesha ushirikiano wetu na kuonesha nguvu moja yetu. Kwa dhati kabisa nimshukuru mwenyekiti wa tawi la asili ya Simba ndugu yangu Kijogoo ambaye amekuwa mstari wa mbele kupambana kuyaunganisha matawi ya Kawe na hatimaye kufanikisha shughuli hii ambayo ilikuwa ifanyike muda mrefu huko nyuma, lakini hatimaye imekuja kufanyika hii leo na inakuja kufanyika kwa ubora wake. Kwa hiyo Kijogoo, pokea salamu hizi kutoka Simba Sports Club pamoja na matawi yote ambayo yamekubali kushiriki jambo hili. Anasema simama. Simama. Na Kijogoo hajaishia hapo, shughuli hii ameishonea suti ya kaunda. Matawi haya yanawakilisha na kubeba taswira halisi ya Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaweza kuamua ya kwamba mkutano huu ama kikao hiki twendeni tukakifanyie katika tawi la Simba lililopo sehemu fulani. Na ofisi haipaswi kuwa ofisi kama ya wauza mkaa, inapaswa kuwa ofisi nzuri, ofisi bora, ofisi safi, ili tukija kufanya jambo letu hapo, jambo letu liwe bora, liendane na hadhi ya Simba Sports Club.
Anasema Tanzania hakuna kama Simba. Hakuna kama Simba.
Wana Simba, kikosi chetu kimerejea jana saa 9 alfajiri na wachezaji hii leo wanapumzika na baadaye wanaingia kambini rasmi kwa ajili ya kuanza mazoezi na maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Wapo wachezaji ambao walikuwa na changamoto za kiafya. Wa kwanza ni Aishi Manula ambaye siku yetu ya safari tarehe 4 tukiwa tunaelekea Algeria, tayari tukiwa tumeshaingia ndani ya ndege akapata changamoto ya kiafya ambayo ilipelekea kutibiwa ndani ya ndege, lakini hali yake ikaonekana haiko sawa sawa, na jambo ambalo likashauriwa kitabibu ni kwamba ni vema akabaki Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo hivi sasa nina mlango wetu wa Aishi Manula anaendelea na matibabu na tutawajulisha anaendeleaje kwa upande wa afya yake. Katika mchezo wetu dhidi ya CS Constantine, mchezaji wetu Abdulrazak Hamza aliumia na kushindwa kuendelea na mchezo baada ya kupata jeraha kwenye enka yake. Kwa mujibu wa daktari wa Simba Sports Club, anapatiwa matibabu kwa siku hizi mbili, kwa maana ya leo na kesho, na Alhamis atarejea rasmi katika uwanja wa mazoezi. Taarifa njema ya kufurahisha ni kwamba jeraha lake sio kubwa sana, hivyo anaweza akarejea mapema katika uwanja wa mazoezi na akajumuika na wenzie katika mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa tarehe 15.
We Simba, Simba, we Simba, we Simba, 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 we Simba, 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 we Simba, Simba, Simba.
Iko taarifa njema zaidi ambayo wanasimba wangependa kuisikia mchana wa leo, nayo ni taarifa inayomhusu kiungo wetu Yusuf Kagoma. Yusuf Kagoma alipata majeraha katika mchezo wetu wa dabi na ikapelekea kukaa nje kwa muda mrefu kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Taarifa njema ni kwamba kijana ameshapona na sasa yuko tayari kuitumikia Simba Sports Club. Kabla timu haijasafiri kuelekea Algeria, tayari Kagoma alikuwa ameshaanza mazoezi na timu, lakini mwalimu akachagua kumpa muda wa kupumzika zaidi ili atakapokuja kumtumia amtumie akiwa kwenye utimamu wa 100%. Hivi ninavyozungumza nanyi, ataingia kambini na wenzie kwa ajili ya kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 15. Changamoto iliyokuwa ikimsumbua imemalizika na amepona na yuko tayari kurejea kazini.
Wema nimemaliza, umebaki ubaya.
Kwa hiyo kwa upande wa majeruhi ndani ya kikosi chetu, Niseme tu kwamba tuko salama sana, kikosi chetu kimekamilika kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 15. Ndugu zangu wana Simba, ningependa kuzungumza jambo moja ambalo mara baada ya kupoteza mchezo wetu kule Algeria, wapo wengine wenye roho ndogo wameanza kukata tamaa. Lakini niwaambie tu ya kwamba tuko sehemu salama kweli kweli sisi kama Simba Sports Club. Pamoja na kupoteza mchezo wa juzi, lakini bado malengo yetu na mipango yetu na uwezo wetu wa kuvuka hatua ya makundi upo kwa 100%. Hakuna kilichobadilika, hakuna kilichotikisika. Dhamira yetu na uwezo wetu wa kwenda robo finali uko pale pale. Na wacha niwakumbushe kidogo tu wale ambao pengine wamesahau miaka miwili kilitokea nini. Msimu wa mwaka juzi mpaka tunakwenda kucheza mchezo wa 4 tulikuwa hatujashinda hata mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi. Tulianza mechi ya kwanza na Horoya nyumbani kwao tukafungwa goli 1-0. Ukaja mchezo wa pili Benjamin Mkapa tukapa bao 3 kwa Raja Casablanca. Tukapinduka mchezo unaofuata kwenda kucheza na Vipers, tukamlalia, tukamgonga bao 1, tukaamka naye Benjamin Mkapa tukamgonga bao 1, we mic zimeanguka.
Vumilia baba, utapoza moyo.